Mpenzi mtazamaji, na hapa tumekuja kutizama kero kubwa au kikwazo kikubwa kinachosababisha maji yasiweze kufika kwenye bandari ya Kisiju. Na hapa kuna fungu hili kama unavyoliona linazidi kusogea na kuziba mfereji na kufanya maji yasifike kwa wakati katika bandari ya Kisiju na kuleta athari kubwa za kiuchumi na menginezo. Na hapa tunaye baharia wa bandari hii, miongoni mwa baharia, ataeleza hali halisi ilivyo.
Ndio, mimi naitwa Gaspar Ole, mkazi wa hapa kijiji cha Kisiju Pwani, lakini pia ni kiongozi wa beba mizigo katika hii bandari ya Kisiju Pwani. Kati ya sehemu ambazo sisi zinatuumiza kichwa ni pamoja na hili fungu lililokuwa mbele yangu hapa, na distance iliyobaki ambayo inaingiza mashua ndani sasa hivi ni hiki kieneo aka kauchochoro huko kalikobaki aka ndiko ambako kanaingiza mashua kwa sasa. Kwa hiyo eneo hili ndilo ambalo linafanya maji yasiingie kwa wingi bandarini, yanayosababisha maji kuwa machache kule bandarini ambako mara ya kwanza kulionyeshwa ambako kuna tope jingi. Ili eneo zamani lilikuwa ni eneo kubwa kabisa ambao maji yalikuwa yakifika hapa yalikuwa yanaingia kwa wepesi zaidi. Lakini kwa sasa kwa sababu ya huu mchanga ulioingia baharini unasababisha eneo hili limekuwa dogo kiasi kwamba vyombo vinavyokuja wakati vinatoka Mafia vinaingia kutaka kwenda bandarini vinasababishwa na kupigwa pale kwenye lile eneo la visiki vile pale. Kwa hiyo vyombo vingi vinaharibika, vyombo vingi vinasababisha mashua zisiingie. Kwa hiyo eneo hili linafanya uwezekano wa maji kuwa mengi katika bandari yetu umekuwa haba kwa sababu ya eneo hili. Sasa kama tungewezekana kupata watu wanaoweza kuondoa ili fungu na maji yakaingia kwa wingi, basi maisha yangekuwa mazuri kama zamani. Lakini kwa sasa ili eneo ndio kero linalosababisha maji yasiwe mengi kule Kisiju. Kwa hiyo kama kuna viongozi wetu wa wilaya nadhani kama wataona na viongozi wa taifa, ili eneo linafanya wakazi wa Kisiju katika visiwa vya Koma na Kwale na watu wa Mafia katika upelekaji wa mizigo mara nyingi vimekuwa vikiharibu mali za watu katika eneo hili hapa hili. Mali nyingi sana, simenti, unga, mafuta ya taa na kadhalika na kadhalika zinaharibu hapa, na roho za watu hapa wengi wanakufa kwa sababu ya huu mchanga unaozidi hapa.
Kama tulivyoweza wenzangu walivyopita na mimi nilibahatika kuzungumza kule tulipotokea. Sasa hivi ndo tumefika kwenye kile kilele chenyewe haswa, ni chimbuko la sosi kubwa ndio hapa. Na ile plani ambayo sasa huku tukiwa tunaisubiria serikali, basi na sisi watu wanasema mfamaji haachi ile kutapatapa. Na sisi wenyewe hivi karibuni sasa tuna plani kuchukua maspedi yetu ili tuanze kufukua ili mradi maji yaweze kupita kwa uwepesi. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli hatuweze kutusikiliza, kwa sababu bandari hii bandari kubwa, watu wanaokula samaki wale feri unaoona samaki wale samaki wote inalishwa na bandari hii, hawapiti sehemu nyingine yote, ni sehemu yenyewe ndio hii. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mheshimiwa atutizame kwa macho mawili ili mradi kero yetu aweze kututatulia.
Na mpenzi mtazamaji, hiyo ni kauli mbiu ya wanakisiju. Wanaiomba serikali, lakini wao wataanza, serikali ije iwasaidie kuwapa nguvu katika kutanua au kupanua huu mlango wa kuingilia vyombo vyao ili kukuza pato la uchumi wa wanakisiju, linawasaidia sana. Hapa ndo kwenye kikwazo ya bandari ya Kisiju inapokufa. Usiondoke, ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika makala hii ya kero za wananchi katika kipindi hichi cha Hata Kwetu Wapo.